Jua na hakuna kitu nitawaambia.
Amri ya kufika mahakamani kwa mhandisi Michael Kamau imetolewa baada ya waziri huyo aliyejiondoa madarakani kukosa kufika mbele ya mahakama Jumanne hii ili kujibu mashtaka ya ufisadi. Washukiwa wengine wawili pia wameagizwa kufika mbele ya mahakama hiyo. Agizo hilo limetolewa baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuiambia koti kuwa juhudi za kumtafuta Waziri Kamau hazijafua dafu. Waziri Kamau pamoja na wanachama wengine sita wa kamati ya kutoa zabuni katika Wizara ya Uchukuzi walipatikana na kosa la kutoa zabuni kwa kampuni ya ujenzi ya Kundan Singh. Zabuni hiyo ilikuwa ya kukarabati barabara ya Kamukuywa kuelekea Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Wanakamati hao sita walishtakiwa kwa kosa hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 600,000 kila mmoja. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko amependekeza pia kushtakiwa kwa mbunge wa Lamu Magharibi Julius Ndegwa kwa ubadhirifu wa fedha. Mbunge huyo anadaiwa kutoa shilingi milioni 1.6 kwenye hazina ya eneo bunge hilo. Mawaziri wengine wawili Charity Ngilu na Kazungu Kambi waliondolewa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka ya umma wiki iliyopita. Diana Rose, QTV.
All right? Yes.